بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الدرس الثالث في شرح الناقض الثاني. Bado tupo katika nawaqidh al-Islam, kuna darsa ya tatu katika sharhi ya naqidh ya pili. Qala rahimahullah: man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasa'it yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'a wa yatawakkalu alayhim kafara ijma'an. Naqidh ya pili katika nawaqidh al-Islam ni yule aliyemjaalia baina yake na baina ya Allah wasita, yani mtu wa kati na kati, bainahu wa baina Allah azza wa jalla, baina yake yeye na baina ya Allah tabaraka wa taala. Yad'uuhum, anawaomba, wayasaluhum shafaa, na anataka kwao shafaa, wayatawakkalu alaihim, na kuwategemea. Mtu huyu amekufuru kwa ijma'i alulama. Qala ash-sharihu rahimahullahu ta'ala, hafidhahu Allah wa rahimahu الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى، أي من نواقض الإسلام الثاني، أي من نواقض الإسلام، yani jambo la pili miongoni mwa nawaqidh al-Islam, man yattakhidhu bainahu wa baina Allahi wasa'it, ni yule ambaye anayejifanyia na kujichagulia baina yake Allah na baina yake wasita. Man yattakhidhu bainahu wa baina Allah, ni yule anayefanya baina yake na baina ya Allah mtu wa kati na kati, wasita. Yad'uuhum, akiwaomba, wayasaluhum shafaa, na kuomba kwao na kutaka kwao uombezi, wayatawakkalu alaihim, na kuwategemea. Kafara ijmaa, mtu huyo anakufuru kwa ijmaa. Qawluhu man yattakhidhu bainahu wa baina Allahi wasait, ay wasaitun min alkhalq, wasita katika viumbe, yatawassatuna lahu inda Allahi bizamihim, anapita kwao au anapitia kwao na kuwafanya wasita kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa madai yao. Wa hadhihi almas'ala mas'alatu alwasita baina Allahi wa khalqihi wa fiha tafsilun, yani huku kufanya wasita baina ya Allah na baina ya kiumbe, jambo hilo lina tafsil kama alivyoelezea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu' al-Fatawa. Faman qala la budda min wasita, mwenye kusema ya kwamba la budda kupatikane wasita baina Allahi wa baina khalqihi, baina ya Allah na baina ya viumbe vyake, fa innahu yus'al, mtu huyu huulizwa, ma maksuduhu bilwasita, unakusudia nini ukielezea wasita? Fa in kana almaqsud, ikiwa maksudio annahu la budda lana min wasita, kwamba la budda kwetu sisi tupate wasita fi tablighi risala, katika kufikisha ujumbe, fima bainana wa baina Allah, baina yetu sisi na baina ya Allah, fa hadha sahihun, jambo hilo ni sahihi kwamba la budda ile risala itufikie Allah tabaraka wa taala, amweke amtume mtume ili atuletee risala, la budda hadha, fahadhihi wasitatu la budda minha, huu ni wasita ambao la budda upatikane. Man ankaraha kafar, mwenye kukanusha amekufuru. Fala budda min wasita fi tablighi shar'ihi wa hum ar-rusul, ay la budda kupatikane wasita katika kufikisha sheria ambao ni mitume, min almalaika au rusul, waliotumwa wakiwemo malaika, walbashar na binadamu. Faman ankara hadhihi alwasita kafar, mwenye kukanusha wasita huyu amekufuru. Faman ankara almalaikata warusula, mwenye kupinga au kukanusha malaika na mitume, alladhina yatuna bishar'i llah, wale ambao wanaoleta sheria ya Allah. Waqala la hajata ilayhim, asema ya kwamba hatuna haja nao. Nahnu nattasilu billahi bidunihim, sisi tunawasiliana na Allah bila wao. Kama taquluhu sufia, kama wanavyosema asufia, Innahum ya'khudhuna anillahi mubashara, kwamba wao wanachukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja bila wasita, bila wasita. Fahadha kufrun bilijma', hii ni kufrun kwa ijma'i alulama. Wa hunaka wasitatun man athbataha, na kuna wasita mwingine mwenye kuthibitisha, faqad kafara, huyu amekufuru. Wa hiya allati dhakaraha Sheikh rahimahullah, nao ni wasita aliyotaja shekhe. Wa hiya an yutakhadha wasitatun bainahu wa baina Allah, nao ni mtu kujifanyia au kujichagulia wasita baina yake na Allah. Yad'uuhum, anawaomba, wayatlub minhum ash-shafaa, na anataka kwao shafaa, wayatawakkalu alaihim, na kuwategemea. Fahadhihi alwasita, wasita huu man athbataha kafara ijma'an, mwenye kuthibitisha amekufuru kwa ijma'i alulama. Liannahu la wasita bainana wa baina Allah, kwa kuwa hakuna wasita baina yetu na Allah fi ibadatihi, katika ibada. Bal yajibu alaina an na'budu Allah, bali inatulazimu tumwabudu Allah, wa nad'uahu mubashara, na tumuombe moja kwa moja, wa biduni wasita, bila wasita. Wa an natluba minhu shafaa biduni wasita, na tutake shafaa kwa Allah bila wasita. Wa an natawakkal alayhi biduni wasitatun bainana wa baina Allah, kadhalika tumtegemee Allah bila kupitia kwa wasita yoyote baina yetu sisi na Allah. Qala ta'ala ud'uni astajib lakum, Allah anasema niombeni nami nitawaitikia, nitawapa. Ma qala ud'uni biwasitati fulan, hakusema niombeni kwa wasita wa fulan, au ittakhadhu wasita, au mujifanyie wasita. Fahadhihi alwasita man athbataha faqad kafar, wasita huu mwenye kuthibitisha amekufuru. Wa hiya annahu yuj'alu bainahu wa baina Allah, nao ni kujailiwa baina yake na Allah wasita, yusrafu lahum shay'an min alibada, watu wakawa wanamtekelezea na kumtegemeshea ibada, min ajli an yuqarribuhu ila Allah, kwa ajili ya kwamba viumbe vile ambavyo mwanadamu anavikusudia ibada vimkurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama yaqulu almushrikuna min qabl, kama vile wanavyosema washirikina hapo nyuma. Qala ta'ala wayabuduna min duni llah, wanaabudu asiyekuwa Allah, ma la yadhuruhum wala yanfa'uhum, vitu ambavyo haviwezi kuwadhuru wala haviwezi kuwaletea manfaa. Wayaquluna haulai shufa'auna inda Allah, kisha usema watu hawa ndio waombezi wetu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fasamma hadha ibada, akaita hili ni ibada. Qala taala qul atunabbiuna Allah bima la ya'lamu fi samawati wala fi al-ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Je, atunabbiuna Allah, muongelea Allah subhanahu wa ta'ala bima la ya'lamu, jambo ambalo hakuna anayelijua mbinguni wala ardhi. Ametakasika Allah mtukufu kwa lile ambalo au kwa yale ambao wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah jalla jalalu samma hadha shirkan, ameita jambo hili ni shirk. Wanazzaha nafsahu anhu, na Allah ameitakasa nafsi yake na shirki. Wa hadha huwa halu ubadu al-amwat wal adrihat al-an, ndiyo hali ya wale watu wanaabudu maiti na wale wanaoabudu makaburi hivi sasa. Naam, yattakhidhuna al-awliya, wanajifanyia mawali, wanawafanya mawali wasalihin wasita inda Allah, wasita mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yadhbahuna lahum inda quburihim, wanachinja mbele yao kwenye makaburi yao. Wayundhiruna lahum, na wanaweka nadhiri kwa wao na kutekeleza nadhiri hizo kwao. Wayastaghithuna bihim, na wanataka msaada kwa wao. Wayad'unahum min dunillah, na wanamuomba Allah, wanawaomba badala ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha qila lahum, wakiambiwa hadha shirkun, jambo hili ni shirk, qalu haulai wasait, au sema watu hawa ni wasita bainana wa baina Allah, baina yetu sisi na baina ya Allah. Nahnu la na'taqidu annahum yakhluquna ma'a Allah, sisi hatuitakidi ya kwamba wao wanaumba pamoja na Allah. Wayarzuquna ma'a Allah, Wanaruzuku pamoja na Allah, wayudabbiruna maa Allah, na wanapeleka ulimwengu pamoja na Allah na kucontrol. Wa innama ittakhadhnahum, tuliwafanya wasaitun bainana wa baina Allah, wasita baina yetu na Allah. Yuballighuna Allah hawaijana, wanamfikishia Allah haja zetu. Fayadhbahuna lahum, wakawa wanawachinjia. Wayuadhimunahum, wakiwatukuza. Wayundhiruna lahum, na kuwekea nadhiri na kutekeleza nadhiri hizo kwao. Bihujja annahum wasaitun bainahum wa baina Allah, kwamba wao ni wasita baina yao na Allah. Fahadha huwa shirku alawwalin, hii ndiyo shirki ya watu wa mwanzo. Kama qala taala, kama Allah alivyosema, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale ambao waliowafanya wa viumbe badala ya Allah subhanahu wa ta'ala mawali. Walladhina ittakhadhu min duni awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, husema ya kwamba sisi hatuwaabudu hawa illa ni watusogeshe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun, hakika Allah tabaraka wa taala ana hukumu baina yao kwa yale ambayo wamo ndani yake wakitofautiana. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar, hakika Allah tabaraka wa taala hamuongozi mtu ambaye ni muongo tena mwingi wa kukufuru. Fasamma fi'lahum hadha kadhiban wa kufra, ameita matendo yao haya ni uongo na ni kufrun. Wa amma alladhi yattakhidhu alwasait, ama yule ambaye anayewafanya wasita, wayataqidu annaha sabab, aitakidi ya kwamba wasita huo ni sabab, wala yad'uha, wala hawaombi, wala yadhbah, wala hachinji, wala yundhiru laha, wala hawaitekelezei nadhiri, wayataqidu anna alibadata lillah, lakini anaitakidi kwamba ibada ni Allah pekee, wala yaabudu illa Allah, wala haabudu illa Allah, lakin yattakhidhu alwasait ala annaha asbab, yeye anawafanya zile wasita kwamba ni sababu, tuqarribuhu ila Allahi bizami, zinamkurubisha kwa Allah kwa madai yake. Wayasalu llaha bijahihim wa haqihim, na anamuomba Allah tabaraka wa taala kwa jahi yao na haki yao. Faamaluhu hadha bid'atun wa wasilatun ila shirk, jambo lake hilo ni wasila, ni njia ambayo ina ni bid'a inayompelekea kwenda kwenye shirki, iyadhan billah. Lianna Allah lam ya'murna biittikhadhi alwasa'it, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakutuamrisha kwa kuifanya wasita fi duai wa talabi shafaa, yani kumjaalia Allah katika viumbe wasita kwenye dua na kadhalika katika kutaka shafaa. Walaysa hadha sababun liijabati dua, wala jambo hili si sababu ya kuitikiwa dua, bian tuwassita bainaka wa baina Allahi, kwamba ufanye wasita baina yako wewe na Allah, salihan min as-salihin, ay mtu mwema katika watu wema, au nabiyan min al-anbiya, au nabii kati ya manabii. Hadha qawlu ala Allahi bila ilmin, haya ni maneno ya kumzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala bila ilmu. Fallahu amarna biduaihi, Allah ametuamrisha tumuombe. Walam ya'murna biittikhadhi wasita bainana wa baina, wala hakutuamrisha tufanye wasita, tujalie wasita baina yetu sisi na baina yake. Fayajibu tafriqi baina alhalatain, kwa hivyo ni wajib kutofautisha baina ya hizi hali mbili. Halatun man ya'budu alwasait, hali ya yule ambaye anayeabudu wasita, wayadhbahu laha, na anachinja kwao, wayundhir, na kuweka nadhiri, wayataqarrabu ilaiha, na kujikurubisha. Wa hala man la ya'buduha, na hali ya yule ambaye haabudu wasita, wa innama yattakhidhuha bimathaba, anafanya vile viumbe ni kana kwamba ni wasita, tuballighu hajatahu lillah au tablughu hajatahu, tuballigh yani kwa zinafikisha haja zake kwa Allah azza wa jalla, bijahiha wa salahiha wa makanatiha inda Allah. Jambo hilo fahadha batilun wa huwa bid'a, jambo hilo ni batil na ni bid'a. Insha Allah tutaendelea katika halaka inayofuata. Naam.